Mtazamaji wa Al Fatah TV online popote ambapo unapotutazama, karibu tena, ikiwa ni siku nyingine tukiwa tupo katika eneo la Uzini katika kisiwa cha Unguja. Mtazamaji, mafanikio ya mja yapo katika mja kujituma katika ahwali za watu na kutatua shida za watu. Mtazamaji, nimefika hapa Uzini mtazamaji, kuja kuona juhudi ambazo Sheikh Said Bopar pamoja kuwa amekuwa akihudumikia sehemu kubwa za jamii katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, lakini pia kuna mambo mengine mtazamaji ambayo huyafanya huwezi kuyajua mtazamaji mpaka uambatane naye. Tuko Uzini hapa na hapa mtazamaji, tunakuja kukutana na Bwana Idi Riziki ambaye ana watoto takriban watano wenye ulemavu, akiendelea katika kuhakikisha watoto hawa anawapa makuzi na kuwapa taaluma. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Moja kwa moja tuingie katika nyumba hii na tusikilize yanayojiri katika nyumba hii.
Changamoto hasa kutokana na hasa kuhusu habari ya elimu, sababu ziko time wanakosa mtu ambao wakufuatana naye, inabidi lazima nitenge muda mimi kuwapeleka. Ziko time nyingine vile vile unakuta kuna changamoto humo njiani ni nyingi tu, kwa sababu wanasoma ni mbali sehemu zote wanazosoma. Ulezi hauwi wa mtu mmoja siku zote. Kama taasisi ambao tuko viungo vyetu sawa, hali zetu ziko sawa, lakini vile vile tulikuwa tunahitaji malezi kutokana na kwa wengine, na wao vile vile mlezi hawi mmoja, tusaidiane ulezi kwa sehemu zote wanazotembea na wanapokwenda inshallah.
Ni watoto wangu wa kwanza. Matatizo yao ni macho, lakini mmoja yeye ulemavu mchanganyiko, kwa sababu yeye haongei wala na akili kidogo mtihani. Wote wamezaliwa nao, lakini huyu mkubwa yeye kazaliwa hivyo haoni, lakini baada ya muda fulani tena ndo akapata na matatizo zaidi, kwa hiyo akahaongei. Maana mwanzo alikuwa anazungumza, lakini tena baada ya muda kama miaka 5 akaanza kuwa haongei. Alafu vile vile ndo kazidi ulemavu kwa sababu anapata na zile homa za kufunutika, kwa hiyo hata ufahamu wake kidogo ukawa umekuwa mdogo. Ulezi wao si haba, nashukuru Mwenyezi Mungu ananiwezesha kwa sababu ndo wote nao toka wadogo, toka nimewazaa mpaka hivi leo nao mwenyewe. Fadhili sina, ila tu hutokea kama hivyo, watu wanakuja mwenye sadaka yao anataka kuwasadakia, anawasadakia, si haba, tunaendelea na maisha. Ilikuwa zaidi wangepata kama vile vitendea kazi, vitu ambavyo vitawasaidia katika kusoma kama hizo wanazosema wenyewe laptop na vingine vya kuweza kuwasaidia kama hizo mashine za braille zile wakaweza kuandika, kwa sababu mpaka sasa hivi mashine wanazo skuli, lakini hapa nyumbani hawana. Kwa hiyo hata kama watasema wanataka labda kuandika hapa nyumbani inashindikana, kwa sababu hawana ile mashine ya kutumia hapa nyumbani, na kama hizo laptop ndo hawana. Sasa walikuwa wanasema wenyewe kama zaidi wangepata hizo wangezidi kuendelea usomi.
Siku hizi ni siku za kujipanga kwa ajili ya Idi. Watoto maandalizi yao ya Idi yakoje? Wameshapata nguo, viatu au wamefikia wapi katika maandalizi?
Na kwa kiasi si haba, tunashukuru kwa unyonge wetu wamepata. Mwenyewe chochote tu anachojalia kutaka kuwasadakia watoto si vibaya, anaweza kuwasadakia chochote tu. Tunaambiwa kinachotoka mkononi kwa mtu hakuna kidogo. Kwa hiyo kile anachokujalia tu chochote tunashukuru, na Mwenyezi Mungu anamjalia kila la kheri, kumjalia kwa kile alichokitoa Mwenyezi Mungu anazidi kumzidishia baraka na kumweka pahala pazuri, kumuondoshea mitihani ya dunia na kila la kheri inshallah.
Pamoja na mitihani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa waja wake, kwa kweli la kushukuru na la kutia moyo wameipokea na wameibeba. Pamoja na ziara za mara kwa mara za Sheikh Said Bopar katika familia hii kwa lengo la kuja kuwafariji watoto hawa. Kwa kweli tumeweza kuridhishwa na hali hii, pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwapa mtihani wa kutokuona, hakukuwafanya watoto hawa kuwa nyuma katika upande wa elimu. Mtazamaji, alhamdulillah wanasoma shule na waendelea vizuri, na tusikilize Qur'ani takatifu ambayo inasomwa na watoto hawa ambao wamekosa nuru ya kuona. Mtazamaji,
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir Warrujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Faidha nukira fin naqur kadhalika yawmaidhin yawmun asir.
Rahmani Rahim. Wadduha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama kala walal akhiratu khairul laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna fa ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Anko Wopa, nataka unipeleke Kariakoo nikatembee mara hii.
Ni matumaini yangu mtazamaji umeweza kuyapata mazingatio makubwa katika familia hii, mama huyu akiwa na ulezi mkubwa pamoja kuwa na kusaidiwa na watu mbalimbali. Lakini hawa watoto mtazamaji, hutamani na wao washiriki katika mambo mengine kama watoto wengine. Mtazamaji, sina la ziada, nikushukuru sana na tuendelee kuwa na mioyo ya kuweza kuangalia watu wenye mahitaji maalum kama hawa. Katika kuwatumikia hawa ndipo Mwenyezi Mungu atatupatia radhi zake, lakini pia kutufungulia zaidi na kutukunjulia katika shughuli zetu. Mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.